Kwa majina naitwa Kanali Petro Ngata, ni mkurugenzi mtendaji wa Suma JKT. Kuna umuhimu mkubwa sana wa mashamba darasa. Mashamba darasa kwa mfano hapa kwetu katika eneo hili la Jeshi la Kujenga Taifa, tuna mazao mbalimbali pamoja na wataalamu mbalimbali ambao tumewaweka mahali hapa, wanatoa elimu kwa wakulima wetu wanaohusika katika uzalishaji wa mazao mbalimbali, mazao ya mboga mboga, mazao makuu ya kimkakati. Kama tunavyoona, tuna zao kuu la kimkakati la alizeti ambalo wakulima wakifika mahali hapa wanapata maelezo ya namna bora ya kulima hili zao la alizeti. Lakini pia sambamba na hayo kuna mazao ya mahindi. Pia wakulima wanapofika mahali hapa wanapata hiyo elimu, na elimu hii inawasaidia wakulima wetu wa Tanzania kuweza kuzalisha kwa tija na kupata mazao ambayo yatawafanya wapate mazao mengi na kuwasaidia kuinua uchumi wao kama watu binafsi. Tunategemea mabadiliko makubwa sana kwa sababu baada ya haya maonesho ya Nane Nane, wakulima wengi watakuwa wamepata kujifunza namna bora ya kuzalisha haya mazao niliyoyasema, ukianzia katika level ya mazao ya mboga mboga. Kwa mfano katika mashamba yale ya mazao ya mboga mboga, tuna darasa ambalo linafundisha kwamba mwananchi yeyote anaweza akawa na eneo dogo sana, lakini akaweza kuzalisha mazao ya mboga mboga na yakamsaidia kujikimu katika maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo nina uhakika baada ya maonesho haya ya Nane Nane, wakulima wengi wataondoka wakiwa na hazina kubwa ya maarifa ya namna bora ya kuzalisha haya mazao ambayo watakuja kupata mafunzo mahali hapa. Litaleta tija kubwa sana kwa kilimo kwa kila Mtanzania, kwa sababu kwa kuongezeka bajeti hii ina maana serikali itatanua na itaweka uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya kilimo kwa maana ya pembejeo, vifaa vya kilimo kama matrekta na vitu vyote ambavyo vinahusika katika kilimo. Kwa hiyo na uhakika mkubwa kwa ongezeko la bajeti hii iliyoongezwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itasababisha kuwepo kwa uzalishaji mkubwa ambao utafanyika katika nchi yetu ya Tanzania.
Katika kauli mbiu hii ya sasa hivi ya kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ukiangalia JKT imejikita vizuri kwa mpango wa kilimo na uvuvi pamoja na shughuli zake zote zinazohusiana na mazao mbalimbali. Kwa mfano, ni kweli ukiangalia kiufasaha tu kwamba sasa hivi kilimo ni biashara. Kilimo ni biashara. Lakini kulingana na kwamba sasa hivi mwaka huu ni sensa ambao sisi Watanzania wote tutashiriki tarehe 23 Agosti kuanza kuhesabiwa ili serikali iweze kutuhudumia na kupata watu sahihi ya kuweza kuwapa aidha pembejeo za kilimo na kutoa elimu nzuri kwa idadi ya watu husika kwa ajili ya uzalishaji bora na kupata tija katika kilimo, mifugo pamoja na uvuvi.
Naitwa Kanali Peter Mshika, mkurugenzi wa kilimo, mifugo na uvuvi, Jeshi la Kujenga Taifa. Jeshi la Kujenga Taifa tunashiriki kwenye maonyesho ya Nane Nane katika kikanda hapa Mbeya, lakini katika mini kitaifa hapa Mbeya, lakini pia katika kanda mbalimbali za maonyesho. Na jukumu letu kubwa ni kutoa elimu kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Tutakumbuka kwamba sekta ya kilimo kulingana na ajenda, kulingana na kauli mbiu ya mwaka huu ya maonyesho ambayo inasema ajenda 1030, kilimo ni biashara. Kwa hiyo tujiandae kuhesabiwa, lakini kwa mipango ya maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Kwa upande wa sekta ya uvuvi, Jeshi la Kujenga Taifa tunatoa elimu kwa wafugaji kufuga samaki katika maeneo ya aina tatu ambayo kwa upande wetu kama Jeshi la Kujenga Taifa tumebobea. Hapa katika kikosi, amini katika kituo hiki ambapo ndio makao makuu ya eneo la maonyesho kwa kanda ya Nyanza za juu kusini katika viwanja vya Jenerali Kangale hapa Uyole, tumekuja na teknolojia ya ufugaji wa samaki kwa njia ya mabwawa. Njia hii ni njia ambayo imezoeleka na watu wengi wanaifahamu. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa teknolojia sahihi sasa ya namna ya ufugaji wa samaki kwa njia ya mabwawa ili wawe na samaki wengi, lakini wawe na samaki ambao wanakidhi viwango ili kuhakikisha kwamba katika kufikia mwaka 2030 sekta ya uvuvi na yenyewe iweze kuchangia pato kubwa kwa taifa, lakini na kwa wafugaji wenyewe.